Media yetu ya chama inapenda kwanza kukushukuru na kuipongeza hospitali yako ya Ekenywa kwa hili ambalo mliloamua kulifanya. Labda Watanzania watataka kujua kwa nini nyinyi mmeamua kufanya hivi.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Peter Olelengine, ni mkurugenzi wa hospitali bingwa ya Ekenywa. Tumeamua kufanya tamasha hili kwa kuwa tunakubaliana na uongozi wa Rais wetu Samia Suluhu Hassan, na pia tumefanya swala hili kwa ajili ya kumuunga mkono yeye, kwa sababu naye amekuwa ni mdau mzima katika swala letu la afya. Kwa hiyo tumefanya swala hili kwa ajili kumuunga mkono yeye Rais wetu Samia Suluhu Hassan.
Asante sana, hongereni sana, tunawashukuru kwa hilo.
Tunashukuru pia.
Labda ni maradhi yapi ambayo mnayokusudia kuyahudumia?
Tumezoea kuhudumia maradhi mengi, tukianza na maradhi ya macho, maradhi ya moyo, maradhi ya kinywa na meno, maradhi ya pua, koo na masikio, maradhi ya madaktari bingwa wa kina mama na huduma zinginezo nyingi tu ambazo zinapatikana katika hospitali yetu. Lakini makubwa ni hayo ambayo ndio tumekuwa tukiyafanya leo.
Aha. Na maradhi ya kina mama hasa ni yapi ambayo mnayokusudia, ya uzazi au ya?
Maradhi ya kina mama ni ya jumla, maradhi ya kina mama ya uzazi, maradhi ya shingo, kansa ya shingo uzazi na mengineo mengi ambayo yanahusiana na magonjwa ya kina mama.
Haya. Na kwa pale ambapo tatizo linakuwa limejitokeza kuwa ni kubwa, ni utaratibu gani ambao mnaufanya?
Kwa mfano, kwa wale wenye shida ambazo tunaweza kuzihudumia pale hospitalini kwetu, tunawaelekeza hospitalini kwetu. Lakini wale ambao labda wanaonekana na viashiria vya kansa huwa tunawapeleka Ocean Road kwa ajili ya matibabu zaidi.
Asante sana, nikupongeze kwa niaba ya hospitali yako ya Ekenywa. Mungu awabariki. Asante.
Amen sana inshallah.
Na ni mwanzo ama ni mwisho ama ipoje? Tunaanza jamani. Tuko sawa? Tuko sawa? Sawa sawa. Karibu sana.
Haya. Jina langu Bakari Hassan Kimwanga, ni diwani wa kata Makurumla, manispaa hii ya Ubungo. Leo Novemba 9 tumezindua rasmi tamasha letu la Afya Check kwa kata yetu ya Makurumla, lakini limekwenda kujumuisha na kata jirani au kata 8 zinazounda jimbo la Ubungo. Lengo ni kuileta huduma hii kwa karibu na mwananchi ambaye anaona ya kwamba kumfikia daktari ni gharama. Lakini hatua ya pili, ofisi yangu kwa maana ofisi ya diwani kwa kushirikiana na hospitali ya magonjwa bingwa kabisa ya Ekenywa, tumeona ya kwamba tuwe na ushirikiano huu ambao tunaamini kabisa tunakwenda kusaidia jamii yetu ya watu wa Makurumla na maeneo mengine yanaunda jimbo la Ubungo au halmashauri ya manispaa ya Ubungo. Mwitikio kwa ujumla ni mkubwa. Mpaka kufika saa 5 nilikuwa naangalia record, walikuwa zaidi ya watu 800 wamekuwa recorded kwenye kutaka kuona wataalamu wa maeneo mbalimbali. Wapo ambao wanakwenda kwa ajili ya check up ya macho, wapo wanaokwenda kucheki kisukari, na wapo ambao wanakwenda kwa ajili ya kwenda kuwaona madaktari bingwa wa magonjwa ya masikio, koo pamoja na kwa maana ya kinywa. Lakini na wapo ambao wao wamekuja na kujirekodi kwenye hizo takwimu kwa ajili ya kuja kuchangia damu, kwa sababu tunao wenzetu wa damu salama. Lakini na wapo ambao wamekuja specific kwa ajili ya kuona madaktari bingwa wa magonjwa ya kina mama. Wote tunajua katika taifa letu sasa hivi ugonjwa mkubwa, ukiachia ya kwamba swala la HIV ambao tunaliona ni la kawaida, lakini jamii yetu imekuwa ikiteseka na masuala ya uzazi. Huo ndo ukweli. Na leo kwa kutumia programu hii ya chini ya ushirikiano wa wenzetu wa hospitali ya kibingwa ya Ekenywa, leo wanaona madaktari bingwa wakiongozwa na mtaalamu Dr. Mureta Lukumai ambaye ameona kina mama, na hata hapa namna tulipo tunaona foleni kubwa ya kina mama ambao wanakwenda kwa ajili ya magonjwa ya kibingwa ya kina mama. Kwa hii sisi kwetu tunaona kwamba ni fursa kama wananchi wa kata ya Makurumla, ambapo na sisi kama sehemu mojawapo ambao tunanufaika na uwekezaji thabiti na makini wa hospitali ya kibingwa ya Ekenywa. Ina maana uwepo wa Ekenywa sisi kwetu ni fursa. Na si hilo tu, tunaona ya kwamba leo kama mwananchi mmoja mmoja ungemwambia nenda katibiwe Ekenywa, tunajua Ekenywa ilivyo iko kwenye klasi ile ya hospitali za rufaa za mkoa. Kumuona daktari tu peke yake kama unakwenda si chini ya 15,000 mpaka 40,000 kwa yale magonjwa ya kibingwa. Lakini leo kwa kupitia hii kampeni ya Afya Cheki, leo wananchi wanaoona bure madaktari. Ina maana sisi kwetu ni fursa na wanapata matibabu ikiwemo madawa, na wale ambao wanaonekana ya kwamba kuna magonjwa ambayo yanahitajika kwa ngazi ya rufaa wanapelekwa moja kwa moja hospitali kuanza matibabu, na yale ambao kama wanabainika ya kwamba wanakuwa na saratani au via vya saratani wanapewa referral kwenda Ocean Road pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili. Sisi kwetu hii tunaona ni mafanikio, na tunaamini kabisa kwa siku hizi mbili ni wazi kupitia programu hii ambayo tumeiratibu sisi kama kata ya Makurumla kupitia ofisi yangu chini ya usimamizi wa hospitali ya Ekenywa, tunakwenda kusaidia jamii yetu kwenda kuokoa maisha. Leo hapa tumeona wapo wazee, wapo kina mama, wako watoto na watu wanakuja wana shida mbalimbali. Lakini kupitia mkakati huu na mpango huu tunaamini ya kwamba unakwenda kuokoa mamia ya wananchi wa kata yetu ya Makurumla na nje ya kata za jirani ya Makurumla. Na hapa hata namna tulipo, ukiangalia kila kona kwenye vitu vivuli huko wananchi wapo wanasubiri foleni. Sisi kwetu hii ni fursa. Kwa binafsi naweza kushukuru, na ilikuwa au tuwe na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini kwa dharura ambayo imetokea amemwagiza Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, amemwakilisha vizuri, amekuja kusema vizuri hapa juu ya mkakati wa serikali ya awamu ya sita ya namna gani inakwenda kuboresha sekta ya afya. Lakini sisi kwetu kwa halmashauri yetu ya manispaa ya Ubungo, msaada mkubwa tunaupata kupitia sekta binafsi, kwa sababu hawa ndio wawekezaji wakubwa. Ukija kwa hii tarafa yetu sisi ya Magomeni, huwezi mbali ya kuwa na hospitali kama Palestina na nini, lakini unapohitaji hospitali ya kibingwa lazima ukimbilie Ekenywa. Lakini si hiyo tu, bado Ekenywa tumekuwa tuna ushirikiano nao mkubwa chini ya mkurugenzi wake wa fedha na utawala, ambao mara nyingi tunawasiliana naye, na chini ya mkurugenzi mwenyewe mwendeshaji mtendaji, mama yetu Mama Ende Shole lengine. Mara nyingi hata pale sisi tunapokuwa tuna wagonjwa ambao wanakuwa wanahitaji matibabu na hawana uwezo, Ekenywa imekuwa ni hospitali pekee ambayo imekuwa ikisaidia wananchi wetu wa kata ya Makurumla. Sisi kwetu kwa mwaka wa fedha wanatupa kusaidia watu 30, lakini wakati mwingine tunaenda tuna over ile idadi hivyo hivyo, lakini na nini, lakini lengo kuifikia ile jamii. Kwa hiyo sisi tunaona ya kwamba hii imekuwa ni link kubwa katika kuifikia jamii yetu ya wananchi wa Makurumla na wananchi wa halmashauri ya manispaa ya Ubungo kwa ujumla. Leo hapa, na ninaamini hata ukiingia kwenye rekodi, wako watu wa Goba, wako watu wa Kimara, wako watu wa Sinza, wako watu wa Makuburi, wako watu wa Mabibo, wako watu wa Mburahati. Leo wamekuja hapa kupata matibabu, na tunaamini kuna wengine ambao saa hizi wanatoka makazini bado wanawahi kuja kupata huduma hapa. Kwa hiyo sisi kwetu leo, labda tuniseme kwa wanahabari ndugu zangu, tumekuwa na kampeni madhubuti ambao kwetu tunaamini inakwenda kuleta ustawi kwa jamii yetu. Asante.
Shukran sana.
Haya.
Media yetu ipo hapa katika matibabu haya, panapotolewa matibabu ya jumla ambayo tunaweza kusema yasiyokuwa na malipo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Wewe umefika muda mrefu au umefika muda huo?
Muda mrefu.
Umeshapata huduma?
Huduma nishapata.
Ni kweli huduma zao ziko vizuri?
Ziko vizuri. Haina tabu.
Aha, wewe umepata huduma ya matibabu gani?
Kusema kweli sijapata matibabu, isipokuwa nimepata vipimo tu kama kawaida, macho kaniambia una presha kubwa sana ya siku nyingi, hata hiyo macho yako pengine hutaweza kuona vizuri. Naona hata kama utatumia dawa lakini kuona vizuri utakuwa huoni. Naona.
Ila tu tunakuomba kama na uje tu au ukate bima uje hapa tukuhudumia tu kama mambo ya dawa.
Umesema unaitwa Shehe nani?
Mimi naitwa Sheikh Amili Mkumba, Sheikh Amili Mkumba wa Rufiji.
Au ushataja Mkumba, baba mkwe wangu
Huyo ndio.
Mkumba mkono hiyo.
Sio Mkumba, Mbonde.
Sasa unasemaje kuhusu walioandaa utaratibu huu?
Ni mzuri tu, hauna tatizo lolote. Washafungua hapa nini, tunashukuru tatizo walipofungua hapa na umetuhutubia hapa kama kawaida, viongozi wote, makatibu, diwani, wanatu wote.
Mimi naitwa Sefu Ramadhani Nasri. Huduma ninayofuata hapa huduma ya macho. Sasa hivi nishapata huduma ya awali, sasa nangoja tena nyingine ya pili ya kwenda kupima zaidi. Maana ya kwanza nilipata huduma ya kusoma, sasa hivi ya kwenda kuchekiwa kabisa katika mashine.
Sasa una lipi la kusema kutokana na huduma hiyo uliyoipata na nyingine unatarajia kuipata?
Huduma imekwenda vizuri kwa sababu si nimesoma tayari, sasa nangoja kuna vipimo vingine. Kwa hakika imekwenda vizuri.
Jina naitwa Dr. Happy Elidaima Somboi, ni daktari bingwa wa pua, koo na masikio, nikifanya kazi katika hospitali ya Ekenywa iliyoko Magomeni Mwembe Chai. Leo tuko hapa kwenye hivi viwanja vya Gomero kwa ajili ya kusaidia wananchi. Tunatoa huduma bure ya pua, koo na masikio kwa ajili ya kuchunguza wagonjwa na wananchi wote na kuwasaidia kwa kuwapa tiba na ushauri sahihi. Ninaye mwananchi wangu ambaye nimemhudumia vizuri, alikuwa na shida kwenye masikio, alikuwa anataka kwenye masikio, nimesafisha na sasa anaendelea vizuri. Unajisikiaje?
Najisikia vizuri.
Taje majina yako.
Naitwa Veronica Hela, ni mwananchi na nimekuja hapa nikupo na tatizo la koo. Tunashukuru sana kwa huduma hii.
Tunawashukuru nani?
Na hospitali ya Ekenywa,
Hospitali ya Ekenywa, viongozi wote wa hospitali ya Ekenywa
viongozi wote wa hospitali ya Ekenywa tunashukuru sana.
na mheshimiwa diwani wa kata ya Makurumla.
Ndio.
Haya, asante na kutakia kila la heri.
Kwa majina yangu naitwa Naishie Peter, ni nesi katika hospitali ya Ekenywa. Tunasaidiana na daktari kwenye kitengo cha ENT, huduma ya pua, koo na masikio. Tunashukuru Mungu tunaendelea vizuri na wagonjwa wetu kwa kweli wanaendelea vizuri na tunatoa huduma nzuri. Wanatuletea marejesho kwamba wanaendelea vizuri, kwa kweli wanatupongeza sana, tunashukuru.
Kwa jina langu mimi ni Sharifu Saidi Mwezi. Nimekuja katika mawanja haya kwa ajili ya kupima macho.
Naam, ushaona wenyewe wahusika?
Tayari nishawaona wahusika. Hivi tuko katika hizi taratibu hapa, twafanya subra katika hii foleni hii.
Kwa kipindi hiki kifupi unaonaje taratibu zao?
Taratibu zao ni nzuri kwa sababu hapa kuna madokta bingwa wa kila maradhi hapa wapo: macho, moyo, presha, kisukari, maradhi mbalimbali, masikio. Madokta bingwa wapo hapa.
Haya, asante, kila la heri.
Na inshallah khairi.
Mimi naitwa Fatuma Sese ya Moto, almaarufu Sese ya Moto.
Bado huduma inaendelea. Karibuni sana, karibuni sana, karibuni mno.
Nimekuja hapa kupata huduma.
Tunapenda kuwakaribisha pia.
Tunashukuru mheshimiwa wetu, tumepata huduma hapa za macho, saratani, shingo ya kizazi tumekuja kupima pamoja na matiti, macho.
Huduma hii itapatikana na siku ya kesho. Tutaanza saa 2 asubuhi na mapema. Karibuni sana kwa wale wakazi wote wa maeneo haya wa kata hii ya Makurumla. Basi tunapenda kuwakaribisha sana, mfike kwa wingi.
Tunashukuru, huduma nzuri sana.
Huduma hizi ni bure, huduma hizi zote zipo kwa ajili yako.
Ziendelee hizi huduma kila mara, mheshimiwa wetu atuite kila mara, kwa sababu sisi maskini uwezo hatuna.
Karibuni sana, karibuni mno. Tunapenda kuwakaribisha, tunawakaribisha sana, karibuni, karibuni sana.
Tukisikia bure lazima tuje. Tunashukuru sisi. Maoni yangu ndio haya, huduma ziwe endelevu.
Asante.
Bwana, baada ya kupata taarifa kidogo, kuna huduma zinazopatikana hapa, ikatubidi tuje tuangalie afya zetu katika hospitali hii ya Ekenywa. Tunamshukuru diwani wetu kwa kufanyia changamoto ya kuweza kusaidiwa wananchi ambao tusiojiweza hapa na pale kuja kupima Maradhi yetu ambayo tulikuwa tunayo, lakini naelekea kwamba mahuduma ya hapa ni mzuri na zinasaidia kutokana na matatizo yetu ya kila siku ambayo tunayokuwa nayo.
Bedi Ali Mleva, nashukuru nimepata huduma nzuri tu hospitali yetu ya Ekenywa. Tunawashukuru sana kwa leo, sababu huduma hizi ziko ghali kidogo vipimo, lakini hapa tumefanyiwa bure. Hiyo ni shukrani kwetu kwa Tanzania wote na kata Makurumla. Tunashukuru Mungu, waendelee hivi hivi.
Umesema unaitwa nani?
Abedi Ali Mleva.
Bwana Abedi Ali, unawashukuru hospitali ya Ekenywa.
Ndiyo, ndiyo.
Chini ya Mheshimiwa diwani wa kata Makurumla.
Ndiyo.
Unaonaje huduma zao? Kuna unyanyapaa?
Amna, huduma zao ziko vizuri. Mnapanga foleni, haina mzee wala mtoto, ukikaa kwenye foleni unahudumiwa.
Anaitwa Ibrahim Abdallah Mselem, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kimamba, kata ya Makurumla, halmashauri ya Ubungo. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama siku hii ya leo baada ya kuwa na zoezi letu linalohusu upimaji wa afya bure na matibabu ambao wenzetu ndugu zangu wa karibu wenzangu Ekenywa Hospital ambaye niko wapo katika mtaa wangu wa Kimamba, tukishirikiana na kamati nzima ya halmashauri. Leo ulikuwa awepo mkuu wa mkoa pamoja na mkuu wa wilaya, alikuja kuchukua mbadala wake. Kwa hiyo tulikuwa pamoja na mganga mkuu wa halmashauri ya Ubungo. Nia na mazumuni nilikuwa natoa shukrani za dhati kwa mkurugenzi wa hospitali ya Ekenywa kwa haya ambayo alikuwa ameyafanya. Nasi tulikuwa tuko pamoja, vikao tulikaa kwa pamoja mpaka kuweza kuandaa, na Mungu ametujalia lile ambalo tulikuwa tumelitarajia na leo limefikia siku yake. Kwa hiyo tutakuwepo leo hapa, tutakuwepo na kesho, bado natoa shukurani na chama vile vile cha Mapinduzi, nazo viongozi walikuwepo nao, tumefanya nao kazi kwa pamoja leo, tumepima wote afya na DC kapima afya, afisa tarafa yetu Magomeni Kiando naye kapima afya, wote tulikuwepo pamoja. Kwa hiyo nasema shukurani za dhati ziwafikie wenzetu wa Ekenywa, na sio hapa tu, na wengine nao wewe watakavyoiona media yetu nao wasubutu kama alivyosubutu Bakari Hassan Kimwanga, kwa sababu Mheshimiwa Bakari Hassan Kimwanga ni mbunifu na Bwana Peter Ole naye vivyo mbunifu, waliweza kukaa kwa pamoja kuweza kutengeneza hii na hatima yake leo imeweza kufanya kazi. Kwa hiyo nisipotoa shukurani kwa hawa Ekenywa nitakuwa mwingi wa fadhila. Wanasaidia na waendelee kusaidia Ekenywa Hospital, na Mungu amweke pahala pema baba mzazi mzee Ole mwenyewe.